Baada ya mazonge makubwa ilikuwa natoka prison naenda kucheza Simba au Yanga, ndo walikuwa wananitaka, lakini kuna bahati ilitokea ikawa kuna timu wananihitaji, walikuwa wananihitaji mimi na marehemu Godfrey Boni.
Ah, okay.
Fanja ya Oman bwana, niliingia pale kweli.
Yeah.
Kwa pili kuna viongozi waligombea pale, walivyogombea mwenyekiti wa usajili akapita kawa Sefu Magari. Kwa hiyo vita bado ikaendelea. Kwa hiyo kila kocha akifika alikuwa anamwambia asinichezeshe. Kwa hiyo nafikiri makocha ambao weupe huwa wafichi walikuwa wananiuliza kwa nini fulani anasema wewe usicheze. Gia juu kwa juu, kutokwenda Kaitaba ikabidi nibaki Moro. Asilimia kubwa wachezaji walikuwa wanabweteka kwamba atapata kesho. Kwa hiyo anachokipata leo anakiharibu kwamba nitapata kesho, nitapata kesho kutu, nakuta ndo umemaliza. Sababu mpira ni kitu ambacho kinafanyika kwa muda mfupi, naweza kusema. Bwana Moro pale nimeishi mazingira magumu sana. Angekuwa mchezaji mwingine yoyote hata mpira nafikia asingecheza. Hela sikupewa. Mara ya mwisho Sefu Magari aliniambia face to face, hela sikupi, ukitaka nenda kashtaki TFF. Jua riali na dola, riali iko juu kuliko dola. Kwa hiyo wale tulikuwa tushakubaliana hela ya kwao. Kwa hiyo ni hela ambayo nilikuwa nachukua ilikuwa nyingi. Na ndio maana nilivumilia kuwaomba viongozi wanipe kibali, walikataa.
Miezi mitatu yenyewe nilikaa.
Karibu timu nne waliomba kibali, TFF walikataa kutoa. Kipindi ndo alikuwa rais wetu alikuwa ni Tenga.
Acha bwana.
Nilipiga simu hadi kwa Tenga, kila siku alikuwa ananiambia nakutumia sasa hivi, watakutumia leo. Kumbe alikuwa hataki nicheze, walikuwa wanasema mimi naenda kucheza timu ndogo wakati nacheza timu ya taifa. Siwezi kuisahau. Prison nilienjoy sana nikiwa prison.
Acha bwana.
Yeah.
Kutoka Mbozi, Mbeya, Mbeya Karume, Karume Tanzania Prison.
Tanzania Prison baada
Na ulitakiwa uwe askari, si ndio? Nini kilishindikana?
yeah, nafikiri naturally hobi ya uaskari nafikiri nilikuwa sina.
Hiyo mpaka leo.
Sababu hata wakati nipo Karume Afande Kova alipigana sana niwe askari lakini sikutaka. Hata prison wenyewe viongozi walipigana hadi mwisho. Ilikuwa unajua mpira walikuwa naweka mbele sana. Ilikuwa mnapewa kwanza namba baadaye mnaenda depo, lakini mimi nilikwepa, sikutaka.
Okay.
Yeah.
Kwa nini sasa? Yaani ndoto yako ilikuwa ni kubwa tofauti na jinsi ilivyokuwa, au ni nini ambacho kilikuwa mpaka ukasema sitaki uaskari?
Hapana, nafikiri ni nature tu. Mawazo yangu kwenye uaskari nafikiri hiyo sikuwa nayo kabisa.
Ukuona kama ilikuwa ni ajira, ni ajira ambayo ungekuwa mpaka dakika hii bado kwa kama askari maisha yanaendelea?
Hapana, hapana. Mpaka kesho.
Haujuti?
Ah, sijuti.
Sasa tumetoka sasa Tanzania Prison unaenda Moro United ambako bila shaka ulikutana na kina Pichu Kongo, sio kina Katalai.
Yeah. Pichu walikuwa shatoka. Akina Pichu Kongo walikuwa 2006 ile na tano ndo Moro ambayo ilikuwa inaitwa Chelsea ya Bongo ambayo ndo walikuwepo akina Mfuso, akina Shadrack. Hiyo ndo walikuwa na akina Pichu Kongo, akina Mazanda wakati bado hajatoka Steven Mazanda ndo walikuwa na hiyo timu. Hapo nafikiri 2009 na 10 ndo nimeingia Moro United, lakini baada ya mazonge makubwa ilikuwa natoka prison naenda kucheza Simba au Yanga, ndo walikuwa wananitaka, lakini kuna bahati ilitokea ikawa kuna timu wananihitaji, walikuwa wananihitaji mimi na marehemu Godfrey Boni.
Ah, okay.
Fanja ya Oman.
Yeah.
Kwa hiyo
Kule kulikuwa na maokoto makubwa.
Hela ilikuwepo. Kwa kweli mimi nilifika kule nilikaa miezi karibu mitatu kasoro. Sababu nilivyotoka hapa Simba na Yanga walikuwa natuhitaji, lakini Yanga ndo walikuwa kipaumbele sana. Kwa hiyo wote wawili na marehemu ilikuwa tuende Fanja. Kwa hiyo tukakaa wawili tukajadili, nikamwambia marehemu kwa vile kule hatufahamu Omani kuko vipi, wewe baki saini Yanga, ngoja mimi niende Oman, kama mambo yatakuwa freshi na wewe utafuata. Kwa hiyo mimi nikaenda zangu Oman, marehemu kabaki Yanga.
Bwana, kumbe ulishawahi kwenda Oman mzee wangu?
Nimeenda Oman Fanja, lakini Nilikaa miezi mitatu.
Ulikaa muda gani kule?
Miezi mitatu yenyewe nilikaa karibu timu nne waliomba kibali, TFF walikataa kutoa.
Acha bwana.
Alikuwa rais wetu alikuwa ni Tenga. Nilipiga simu hadi kwa Tenga, kila siku alikuwa ananiambia nakutumia sasa hivi, watakutumia leo. Kumbe alikuwa hataki nicheze, walikuwa wanasema mimi naenda kucheza timu ndogo wakati nacheza timu ya taifa.
Kwa hiyo walikuwa hawahitaji kitu hicho.
Lakini vipi maokoto yake alikuwa maokoto ya maana? Wewe mwenyewe ulisikia vibaya kwa sababu kurudi hapa hela ya kule na huku ilikuwa tofauti.
Unajua riali na dola, riali iko juu kuliko dola. Kwa hiyo wale tulikuwa tushakubaliana hela ya kwao. Kwa hiyo ni hela ambayo nilikuwa nachukua ilikuwa nyingi. Na ndio maana nilivumilia kuwaomba viongozi wanipe kibali, walikataa.
Ulijisikiaje sasa kutokana na mazingira hayo?
Mimi niliona mpira basi. Lakini baada ya kutoka kule kuja huku na bado wao walikuwa ni viongozi. Kwa hiyo maongezi ambayo niliongea nao wangekuwa pengine naweza kusema wana roho ya ile kwamba huyu mtoto katutukana au kafanya nini, mimi nisingecheza mpira Tanzania. Sababu ni ukweli kuna maneno mazito niliwatoa, sio upande wa Tenga au upande wa viongozi wa prison.
Kuna maneno mazito uliyatoa.
Sababu hata viongozi wa prison walikuja wakasema mimi ni askari nimetoroka.
Kumbe sio.
Kumbe ilikuwa sio, walitaka nirudi tu.
Ese. Baada ya hapo sasa umetoka huko Oman. Vipi sasa, nini ambacho kiliendelea?
Cha kwanza nilivyofika hapa baada ya karibu miezi mitatu nilikuwa sichezi ligi. Nilivyofika cha kwanza nilipigiwa simu.
Ehe, ukapigiwa simu. Hebu tuambie sasa, simu umepigiwa.
Nikapigiwa simu, cha kwanza kocha alinihitaji nionane naye, kocha wa timu ya taifa Maximo. Akanambia, nilivyoenda niliitwa, ilikuwa annex, walikuwa Msasani. Nikafika kanaambia usharudi na timu sasa hivi hapa mjini huna. Kwa hiyo tafuta timu mapema ili nikuite national team. Sababu Maximo alikuwa haiti mchezaji ambaye hayupo kwenye timu na ambaye hachezi.
Na wewe wanakuamini.
Na mimi alikuwa ananiamini sababu baada ya hapo nilivyorudi nyumbani prison walinipigia simu kwamba nirudi. Nikawaambia sawa nitarudi. Kwa kuna vitu vyangu ambavyo walikuwa navyo, sababu niliondoka sijachukua zawadi yoyote na tulichukua ushindi wa pili wa ligi kuu. Kwa baada ya hapo nafikiri kulikuwa na medali, kulikuwa na suti ambazo vitambaa ambavyo walikuwa wameandaa kwa ajili za zile safari za kwenda kucheza shirikisho. Ile mpaka narudi ilikuwa tayari washapata.
Hiyo zawadi unazungumzia wakati uko Moro.
Bado sijasaini Moro sababu ilikuwa dirisha dogo ndo karibu linaanza. Kwa hiyo wao prison wakati ligi imeisha mimi ndo nilitoka.
Hiyo mshindi wa pili ni timu gani? Ah, okay, sawa. Ah.
Kwa hiyo zile zawadi zangu zote walikuwa bado wanazo. Kwa hiyo walinipigia simu niende nikachukue pale chuo magereza, nilienda wakanipa zawadi zangu, vitu vyote ambavyo walikabidhiwa wenzangu wakati sipo, kipindi niko Oman. Kwa baada ya hapo nikaongea nao wakanihitaji tena nirudi kwenye timu. Nikaambia sawa, naenda kujifikiria, lakini hapo tayari nishakuwa na kinyongo ambacho washanifanyia mpaka nikakosa hela Oman. Kwa baada ya hapo nilipigiwa simu na Kagera, viongozi wa Kagera, ili nikutane nao Dar, sababu walikuwa nafikia Sinza nafikia. Nimepigiwa simu nikaambiwa nije Dar. Kwa hiyo nikawa nipo safarini na toka Mbeya kuja Dar. Nikakutana na simu ya kiongozi marehemu alikuwa anaitwa Abdul Sauko, ambaye alikuwa ndo meneja wa Moro United. Nafikiri alikuwaga ni kiongozi hata Yanga pale, alikuwaga marehemu sasa hivi. Yule kanipigia simu nipo kwenye basi. Ananiambia bwana tunakuhitaji Moro United. Kwa hiyo nikachange gia juu kwa juu. Kutokwenda Kaitaba ikabidi nibaki Moro. Ambayo ndo muda ambao
Ambao kipindi hicho ilikuwa na maokoto mengi.
nafikiri siwezi nikasema vibaya. Fanja walinipa hela. Nafikiri hela ambayo walinipa nilivyokuja kuchange huku nilipata kama milioni 2. Ambao walisema bwana basi kwa vile tumekuwa wote hapa imeshindikana, viongozi wako wamekataa kutoa kibali, hii ende kakusaidia unavoanza maisha mengine mapya huko.
Na milioni 2 ya kipindi kile ilikuwa ni hela kubwa sana.
Milioni 2 si haba, ilikuwa sawa. Sio kubwa sana lakini kwa maisha yetu ilikuwa ni kubwa. Baada ya hapo ndo Moro United wamepiga simu, niko njiani ndo kutokujua. Ningekuwa najua bora ningeenda Kagera. Sababu niliyokutana nayo Moro nikakumbuka inaweza ikawa ni laana ambayo viongozi wa Kagera walinihitaji, alafu nikapinduka juu kwa juu.
Nini kilitokea?
Dai bwana. Moro pale nimeishi mazingira magumu sana. Angekuwa mchezaji mwingine yoyote hata mpira nafikia asingecheza. Sababu Moro Msimu wa kwanza tulikubaliana malipo nikapewa hivyo hivyo. Ilikuwa sio hela nyingi sana. Nilivyomaliza mkataba na Moro United nilitajika na Africa Lyon. Bahati mbaya au nzuri, naweza nikasema nzuri, nilikuwa na National Team Challenge, tulikuwa Kenya na usajili bado siku mbili unafungwa. Africa Lyon ambayo alikuwa nayo Mo Dewji, walikuwepo akina Ivo nani, baadaye Africa Lyon ikawa Africa Lyon kweli yenye hela ambayo alikuwa nayo Mo.
Ndio. Ambao kabla ilikuwa Mbagala Market.
Kwa nimepigiwa simu, bana, tunakuhitaji Africa Lyon, na mimi Moro nikawa nimemaliza mkataba, nikaambia fresh, mimi mkataba nishamaliza. Kwa hiyo wale tunaongea nao kwa simu wapo huku, mimi nipo Kenya kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri kuna blaza yangu naweza kusema Eric Minga ambaye ndo alikuwa mkurugenzi wa Kimondo ile iloshuka daraja, ilikuja kasi katoa wachezaji alafu kapotea. Yule alikuwa yupo chuo ambao alikuwa anasoma Dusi. Kwa hiyo yule alikuwa ni kama kaka yangu, alafu ni mtu ambaye wa nyumbani ambaye anafahamu kwetu nafahamu kwao, yani kama kaka yangu kabisa kwa maisha tuliokuwa tunaishi da. Kwa hiyo nilimpigia simu nikiwa Kenya, nikamwelekeza, bwana, nimeongea na viongozi wa Africa Lyon, kuna hela yangu kadhaa watakupa, uende ukasaini mkataba wangu kwa niaba, sababu mi sipo, usajili unafungwa kesho. Kwa hiyo mtaenda TFF, utachukua ile mikataba kwa niaba, utasaini ili uchukue hizo hela. Nafikiri ilikuwa milioni, niliongea nayo ilikuwa milioni 20.
Kipindi hicho milioni 20 ni milioni 20 kweli?
Ndo nilikuwa naona kama ndoto hivi. Sababu nilivyotaja tu hela wakasema sawa, kama ndoto. Sasa kilichotokea ndo hiki ambacho nilikwambia, ningejua ningesajili Kagera. Baada ya hapo alikuja nafikiri mtu ambaye alikuwa ndo ana mikataba kila kitu anasimamia TFF alikuwa Sadi Kawemba. Sasa hivi yuko Yanga pale. Ndo mkurugenzi kama sikosei.
Mkurugenzi wa mashindano.
Yule ndo alikuwa mkurugenzi wa TFF kama kumbukumbu zangu ziko magari. Akanitumia hadi nauli akaniambia nirudi kwenye timu tutaongea, atanipa hela. Wakati niko Mbeya.
Timu gani sasa hivi?
Hiyo hiyo Moro.
Moro.
Si waliweka mkataba ambao mimi hatukuongea. Kwa hiyo nilivyotoka kule nikafika kanaambia mimi hela nitakupa. Kaambia haina shida. Kwa hiyo nikaingia tena kuitumikia Moro United kwa msimu mwingine huo.
Kwa hela ya mkopo.
Kwa hela ya mkopo ambao sijui watanipa kiasi gani au shilingi ngapi, sababu hatukuongea. Na kikubwa nilikuwa naitwa national team. Kwa hiyo nafikiri pale Moro kuna mazonge yalitokea mengi sana.
Mazonge gani? Mzigo wako kupewa nini?
Mengi. Hela sikupewa. Mara ya mwisho Sefu Magari aliniambia face to face, hela sikupi, ukitaka nenda kashtaki TFF. Kwa hiyo mimi nilivyomjibu pale pale nikamwambia mimi siwezi kukushtaki wewe kama umenidhulumu sawa. Sababu TFF wao unaosema nikakushtakie wanakuja wanakopa magari hapa unawapa, mimi nikamshtaki wewe nani atanisikiliza? Kama umenidhulumu basi sawa, poa. Kwa baada ya kuongea na hayo maneno mimi nikamwambia wewe msikitini uswali, unaswali bure tu, msikitini uende. Kwa hiyo ikawa fitina sasa hapo mimi na Sefu Magari. Kwa hiyo Moro nayo nikaishi hivyo hivyo, kawa basi nacheza ile, mtu hawezi kujua kwamba mtu ana matatizo gani. Kwa hiyo nikawa naangalia mbele sasa, so Moro tena nicheze ili nipate timu nyingine.
Sasa kutoka Moro ndo ukajiunga na Young Africans. Ilikuwaje mpaka unajiunga na Yanga? Watu wanashangaa tu Mwasika yuko Yanga. Wengine hawajui. Waeleze mbilinge mbilinge za kujiunga na Yanga. Maana Simba nao walikuwa wanakuhitaji.
Nafikiri Moro United ambayo tulikuwa nayo, hata nikikutajia unaweza ukashangaa kwa nini ilishuka. Moro United tulijaa mastaa wengi sana. Tulikuwa kina Kiemba, Thomas Morris, wakina Koko, sijui wakina Kudra Omari. Timu ilikuwa imeenea kweli kweli. Lakini tukienda uwanjani tunacheza sisi, mwisho wa siku tumefungwa moja.
Mnafungwa.
Tunacheza mwisho wa siku tumefungwa sisi. Nafikiri ile timu,
Watu walikuwa wanasema Moro United mlikuwa mastaa sana, ndio maana mlikuwa mnafungwa, mlikuwa mnacheza kifadha. Wengi walikuwa wametoka Yanga, wengine Simba, ndio walikuwa wako pale.
nafikiri nalo hilo sometime linachangia. Unajua mkiwa mastaa wakijaa wengi sana kwenye timu, kwa kuna uvivu fulani huwa unaingia kwa mtu, hata kama Timu imepoteza mpira kwenye ile spirit ya tukabe wote kwa pamoja inakuwa ni ndogo sana. Kila mtu anaangalia akipata mpira yeye ndo aucheze. Kwa hiyo nayo hiyo sometime inakuwa inaumiza timu. Kwa hiyo baadaye nafikiri Moro paka inashuka, mimi nimeshuka nayo. Kwa wachezaji wote ambao tulikuwa tunacheza national team, mimi sikuondoka. Kuna wachezaji waliondoka wakaacha. Nakumbuka niliondoka na vijana karibu 10 kwenda kucheza mechi ya mwisho, tushashuka daraja tusongea, ambao mechi ya mwisho tulishinda. Vijana ambao tulikuwa nao
Yaani mechi ambayo mko na mastaa mkafungwa, lakini mechi mlienda na vijana mkashinda.
tulifungwa. Mechi tumeenda na vijana ya mwisho tulishinda na Majimaji, na tulicheza mpira mzuri tu. Nafikia watu wa Kongwe ambao tulikuwa kule, nilikuwa mimi, tulikuwa kama wanne, Oscar Joshua ambao naye tulikuwa kwenye timu moja, ndo ambao tulikuwa tumebaki na vijana wakina Salum Terera, nani, wakina Kiata, wakina Lenadi ambao walikuwa TSA wengi, ndo tulienda nao tukamalizia ligi.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri Moro baada ya kumaliza ligi, kocha Papiki wa Yanga, mechi tunacheza na Yanga Moro, mimi nilipangwa striker, nilipangwa namba 9 hiyo mechi. Nafikiri wakina Cannavaro ndo walikuwa mabeki, lakini mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya kwanza mimi kunipanga namba 9, muda mrefu nikawa sijacheza mbele. Nilipata nafasi kama tatu ngapi nne, nilikosa sana magoli ile mechi. Mpaka baadaye ikaleta sintofahamu kama huyo kama amechukua hela huyo magoli ya kufunga kufunga, na ndo mwalimu alikuwa ananihitaji wa Yanga ile, wakamwambia huyo sio striker, huyo ni national team anacheza namba 3. Kwa hiyo mwalimu akija kuangalia national team, mimi nacheza namba 3. Kwa nafikiri Moro ishashuka. Mi bahati nzuri nilikuwa bado nipo national team. Kwa Moro imeshuka, ligi imeisha. Nilikuwa nakumbuka nilikuwa kempu, marehemu mwenye Mwarusako ndo alikuwa kiongozi pale Yanga, alikuwa katibu marehemu ya.
Laurent Mwarusako.
Ndo ilikuwa mida saa 1 hivi usiku, niko kempu, nikaambiwa unaitwa reception. Wakati nipo kempu Atiams pale kwa Shigongo. Naitwa, nimefika pale namuona kocha wa Yanga na meneja nafikiri alikuwa Mwarusako. Ndo akanambia bwana mwalimu anakuhitaji Yanga. Kwa hiyo nikaona tena nafasi wa Yanga Papik.
Kocha wa Yanga yupi? Papik, okay.
Yeah, Papik. Mwalimu huyu hapa bwana anakuhitaji Yanga.
Pamoja na kwamba alikuwa umekosa magoli mengi sana lakini bado anakuhitaji.
Yeah, akasema ananihitaji. Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo nikamwambia tutaongea nikishamaliza camp national team. Baada ya hapo tumecheza mechi yetu, tukaonana nafikiri Kilimanjaro Hoteli. Nilipoenda Kilimanjaro Hoteli nikaongea naye, akanambia nitafutie vijana watatu au wanne ambao walikuwa TSA. Kwa hiyo mimi nikawa nimeongea naye, tumemaliza kila kitu. Hela ya usajili nikawa nimeongea na yeye mwenyewe mwalimu kila kitu. Nikaenda kumtafutia hao vijana watatu ambao nilimchukua Omega Seme, nikamchukua Salum Terera, nilimchukua Thomas Ulimwengu, watatu ambao nilienda nao kwa mwalimu. Nikaongea nao kuhusu masilahi yao, tukakubaliana nao wakasajili. Lakini bahati mbaya au nzuri, Thomas baada ya kuongea naye masilahi pale Jangwani, baada ya kama siku mbili akawa amepata ofa ya Mazembe, kwa hiyo hakusaini tena Yanga. Kwa hiyo kabaki Omega na Salum Terera.
Kwa hiyo kumbe Thomas Ulimwengu alikuwa amenukia kabisa kuingia Jangwani pale, lakini ofa ya Mazembe ikamtofautisha kabisa na Jangwani.
Ofa ya Mazembe nafikiri ndio ilimtafutisha na Jangwani. Kila kitu kilikuwa tayari.
Mafanikio ndani ya Yanga sasa, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni mchezaji ambaye ulikaa pia muda mrefu upande wako ambavu ya kushoto. Nini ilikuwa ni siri ya mafanikio yako?
Unajua kwenye mpira kuna mambo mawili ambayo mchezaji ukiyaweza hauwezi kutetereka kwenye swala la performance, hata kidogo huwezi kutetereka. Moja, kulala kwa wakati na kula. Hiyo inakupa muda mzuri wa kupumzika na nguvu, sababu mpira ni kitu kimoja ambacho watu hawajui. Mpira ni vita moja kubwa sana. Kama hutambui Unaweza usifanikishe, sababu ukiona mpira kama rahisi, mpira sio rahisi. Mpira ni vita moja kubwa sana ambayo kwa sekunde tu unaweza ukafa uwanjani, lakini watu hawajui hilo.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unasema hivyo?
Sababu mpira unaweza ukaweka kichwa, mwenzio anaweka mguu, ukaruka juu, mwenzio anakusukuma makusudi huku ili uanguke vibaya. Kwa hiyo mpira ni vita ambayo ya naweza kusema ya asili ambayo watu hawajui.
Ishe kutokeaga kitu kama hicho kigumu kwako kukatokea, au kwa mtu ambaye wa karibu ukashuhudia ukasema labda ah, ni bwana mpira ngoja niache sababu unaweza kusababisha mauti kwangu?
Hamna, huwezi kuacha sababu ni kazi. Na naweza kusema mpira ni watu wa mpira unachezwa na maskini. Asilimia kubwa. Mtu akikwambia si kwetu matajiri alafu anacheza mpira, huyo ni muongo. Ni muongo. Ndio maana uliona mchezaji wa kombe la dunia kabisa amechukua hadi uchezaji bora kombe la dunia, aliacha mapema mpira. Alikuwa ni Kaka ambaye kwao familia yao ilikuwa safi. Lakini unamuona Ronaldo sasa hivi alikotokea Messi, ndio maana hawataki kuachia, wanajua alikotoka. Kwa hiyo kitakachowatenganisha na boli ni nguvu.
Yanga pale wewe ndo ulipotoboa, ulipocheza Yanga ndo maisha yako yakaenda, na nasikia una mijengo mingi sana mjini, si wapi Mbeya, si kiachana na ofisi, lakini na vitu vingi sana ambavyo pia watu wanaweza kaa ni vijana pia nataka kujifunza kutoka kwako mafanikio, lakini Yanga inaonekana ni pale ambapo umefanikiwa sana.
Hamna, sio kwamba nimefanikiwa. Kufanikiwa nimefanikiwa ndio, siwezi kukataa. Nafikiri vijana wa sasa hivi kweli ni wachangamfu ambao wanajua kabisa leo akipata hela akizinywea kesho hawezi kupata. Unajua hapo nyuma asilimia kubwa wachezaji walikuwa wanabweteka kwamba atapata kesho. Kwa hiyo anachokipata leo anakiharibu kwamba nitapata kesho, nitapata kesho kutwa, unakuta ndo umemaliza. Sababu mpira ni kitu ambacho kinafanyika kwa muda mfupi, naweza kusema. Unaweza ukasaini leo miaka miwili alafu simalizi. Ikawa kwa Tanzania yetu hii ikawa kidogo sasa hivi inakuwa mtu anaweza kutoka hapa kaenda kutibiwa Sauzi, kaenda kutibiwa wapi na akarudi, lakini tofauti na nyuma pale mtu anajua mpira akivunjika kwa heri. Kwa hiyo asilimia kubwa mtu alikuwa akipata hela anaendekeza kwenye starehe, haendekezi kwenye kuwekeza.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe na wewe pia uliendekeza kidogo kwenye starehe.
Naweza nikasema hapana, mi nafikiri starehe yangu kubwa ilikuwa ni mpira. Kwa hiyo mi ilikuwa nikitoka kwenye mpira siku za kupumzika naenda labda kanisani, so kwamba starehe zingine hata disco sijawahi kwenda. Nasema kabisa disco hapa mjini sijui Dar Live sijui wapi hivi ndo nilikuwa napita, kumbe Dar Live iko Mbagala, mi nilijua sijui Posta.
Bilikana zilikuwa kuna kipindi nilishakuona Bilikana zilikuwa unatafuta nini?
Ah, so kweli Bilikanazi hata sijawahi kuingia na sipajui live kweli.
Hebu niambie maisha ya Yanga yalikuwaje sasa Yanga? Unajua kuna vitu vingi ambavyo watu hawavijui ndani ya Yanga.
Yanga bwana, niliingia pale kweli, nilikuwa na furaha msimu wa kwanza 2010 nilicheza kwa amani zote, lakini baada ya hapo nilivyomaliza mkataba wangu wa sababu nilisaini miaka miwili mkataba wangu wa kwanza. Nilivyotumikia mkataba ule mwaka wa kwanza, mwaka wa pili kuna viongozi waligombea pale. Walivyogombea, mwenyekiti wa usajili akapita kawa Sefu Magari. Kwa hiyo vita bado ikaendelea. Kwa hiyo kila kocha akifika alikuwa anamwambia msinichezeshe. Kwa hiyo nafikiri makocha ambao weupe huwa wafichi walikuwa wananiuliza kwa nini fulani anasema wewe usicheze? Nikawa namueleza huyu kuna matatizo ambayo yalitokeaga moja mbili tatu. Kwa hiyo wale makocha wengine walikuwa wananichezesha sababu walikuwa wanataka mafanikio yao. Lakini alipofika Ernest yule Blunt yule nafikiri alishindwa. Sababu mara ya mwisho aliniuliza Uturuki, tulienda camp akaniita. Hiyo tuko furubeki watatu, ilikuwa mimi Ruende na Oscar Joshua. Akaniita Uturuki, tulikuwa na dokta. Akaniuliza kwa nini fulani anasema nisikuchezeshe na mimi nashindwa kukuchezesha mechi zingine hizi, nashindwa kukuchezesha sababu naogopa.
Lakini hapo anaongea Kiingereza.
Anaongea Kiingereza. Nikamwelekeza ilikuwa moja mbili tatu, huyo iko hivi.